Wakizungumza wakati wa kusherehekea ushindi wa Rais mteule Dr. John Pombe Magufuli, wamesema Watanzania wengi wanategemea kilimo na ufugaji, hivyo ukiwa na viwanda nchini itasaidia kuongeza thamani ya mazao na kuepuka uharibifu wa mazao kwa kukosa masoko.
Mipunga yetu hasa naongelea kuhusu zao letu, kuhusu mazao. Mipunga yetu sisi tunapovuna uzalishaji wake ni wa chini sana, lakini kama tutapata viwanda vya kuboresha tukaweza kuuza mazao ambayo yamepembuliwa na kupakiwa vizuri katika gredi iliyo sawasawa.
Kweli kiwanda anachokisema rais tukifanikisha tutauza hata ng'ombe zetu kwa bei nzuri kuliko kupeleka nchi za nje kama tunavyopeleka Kenya, tunavyopeleka Rwanda, badili tuuzie hapa na nyama zisindikwe hapa.
Zao la pamba litaboreshwa na kiwanda chetu kitafufuka na uchumi wetu tunategemea kwenye kiwanda hiki cha pamba pamoja na ziwa Victoria.
Wananchi wana imani kubwa kupata maendeleo ya haraka pamoja na kutengenezewa fursa za kujiendesha katika shughuli mbalimbali, lakini wanasema kuwa wanahitaji viongozi watakaosimamia maendeleo ya kweli.
Wananchi wa Tanzania wanahitaji kwanza kiongozi anayewajibika, aliye imara, anaweza akatatua kero zao.
Kwa hiyo wanahitaji mchapakazi ambaye atadhibiti masuala ya rushwa. Wanahitaji wananchi wafaidike na mali zao.
Watanzania wanatolewa hofu juu ya madai ya Chama cha Mapinduzi kupata nafasi mbalimbali kuwa hawatafanya kazi za kuleta maendeleo.
Tutafanya kazi kwa uhakika na kwa uaminifu mkubwa. Kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais, hapa kazi.
Mgeni rasmi katika sherehe ya ushindi, Saidi Karudushi, katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Geita, amesema anajivunia kushinda.
Hata mkoa wangu wa Geita umetoa heshima ya pekee katika ushindi huu, kwa sababu katika mkoa mzima tumeshinda majimbo yote 7 ya uchaguzi, na katika kata 121 tumeshinda kata kasoro kata 3 za upinzani kwa mkoa mzima. Kwa hiyo tumeonyesha heshima kubwa katika siasa kwenye mkoa wetu, na katika wilaya yake ya Chato ziko kata ambazo zilikuwa upinzani miaka 15, kwa mfano kama Buseresere na Mganza, lakini yote hayo majimbo tumerudisha na hizo kata tumezirudisha.
Watanzania kote nchini wanasubiri kuona ahadi mbalimbali zilizotolewa na viongozi zinatimizwa na kuleta mabadiliko yenye tija kimaendeleo.